Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kuniona, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Kwa katika video hii ya wiki hii nitaonyesheni namna ya kutumia mirija kuweka mawimbi ama kunyosha nywele zako. Kama utapenda video hii usisahau kulike, na kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Kama kawaida, tuanze. Hey guys, kwa hiyo kama mnavyoona hapa nina upande huu, hizi zingine nimeshatengeneza kama mnavyoziona. Hii ni ya mwisho kutengeneza, maana mnaiona bado ina kama upeupe, lakini hizi zilizokauka kwa huku nyuma ndizo zimekauka, weupe unapotea inabaki nyeusi. Hiyo weupe ni kwa sababu ya gel, maji na mafuta ninayochanganyia. Kwa hiyo nimeachia hiki kipande cha nywele hiki hapa ndio nitakachoonyesha. Hiki kipande cha nywele namna ya kusokota mirija, na nina huu upande mwingine wa nywele, huu mstari nimesokota bantu knots hizi hapa, umeona? Kwa hiyo nitaonyesha namna ya kusokota bantu knots. Kwa hiyo huku kichwani kote nimeweka mirija, lakini kuna mstari wa bantu knots. Nikifumua pia mtaelewa vizuri tofauti wa kuweka mirija na kusokota bantu knots, hata kama bantu knots zinanyosha nywele zaidi ya mirija. Kwa hiyo tuanze. Mirija nitakayotumia ni hii hapa. Hii ni mirija tu ya kunywea juice ya kawaida. Hii hapa nitaukata. Kuna njia ya kukata na kuna njia ya kukunja. Nitaonyesha njia zote hizo. Nywele zangu ziko moisturized, ni mafuta. Huku kuna nazi, kuna mafuta ya nazi ya zaituni, kuna castor oil na mchaichai, mafuta ya mchaichai kidogo. Tumia Eco Gel, naionaga hii mara kwa mara bado haijaisha. Kwa hiyo nitatumia Eco Gel, pia nina maji. Kwa hiyo tuanze. Nikishachukua hivi, nitakachoanza nitanyunyuzia maji kidogo. Nitanyunyuzia maji kama mnavyoona hapo. Baada hapo nitabrush nywele. Nitachukua mafuta kidogo kama mnavyoona. Alafu nitachukua gel. Anza kuanzia kwenye huku kwenye roots. Huu mrija nitaukata, lakini ukiwa kabla hujaukata huu mrija, hakikisha ni sijui nikwambie, usikate nusu kwa nusu, angalia pia urefu wa nywele yako ulivyo. Kwa hiyo kama mimi nahakikisha mpaka hapa, na kwa hapa mbele nataka nywele yangu kama mlivyoona, kama nilivyofanyia hii, naacha gaps, kwa hiyo yale mawimbi yake yatoke hivi, yasitoke. Lakini kama unataka ya banane mawimbi ni sawa, lakini kama unataka ya marefu utakuwa unaachanisha kwa hivi kama nilivyoachanisha hivi. Kwa hivyo ndio ninavyofanya, ndio maana nahitaji mrija pia mrefu. Nitazungusha kwa hapa chini hivyo. Kwa huu mrija sasa nitaweka. Umeona? Tayari nishaweka mrija vizuri. Alafu nitakuwa nazungushia sasa mrija. Umeona? Umeona? Wewe weupe usihofu, nywele ikikauka utaisha, utakauka na nywele. Nikifika hapa mwisho ndo nitazifanya ziwe karibu hivyo. Umeona kama hivyo? Umeona? Kama unataka uendelee, naendelea kuisambaza hivyo. Umeona? Kata hichi kipande ambacho ni kimebaki hapa. Chukua chupia, alafu nitaiweka. Umeona? Umeona? Na kwa huku mimi nitabana pia na hapa. Wengine hawabani, lakini hapa pia nitapabana na chupio. Kama mnavyoona. Umeona? Kwa hiyo inakuwa hivyo. Na hizi za mbele kama mnavyoona nimejitahidi kuzileta kwa hivi. Kwa nataka huku mbele ziwe hivi hivyo, ndio maana sijaziweka kwa nyuma hivyo. Tuonyesheni nyingine. Nitachukua tena maji, mafuta, chukua na gel. Ukishaweka gel pia umeona kama hivyo, gel haiendi nyingi kama umeshaweka maji. Chini utachukua mrija wako utapitisha hivi, utakuwa imefunga kwa hapa kama mnavyoona.
Halafu sasa utakuwa unaipa nitaziweka ziwe karibu, hizi za mwisho ziwe karibu, alafu muona ninavyoanza kusambaza ili nywele mawimbi yake yawe marefu. Baada ya hapo nitachukua chupio, umeona, nitabana hapo na chupio, alafu na huku juu pia nitakubana, lakini sio lazima huku juu. Kuna watu naonaga hawazishiki za huku juu, lakini inategemea na nywele yako. Kama nywele yako ni kinki ya zaidi, yani kipipi zaidi, just bana huku juu. Na ikiwa ni pia ikiwa umebaki kipande kikubwa cha mrija na kikata. Wakati unakata angalia usikate nywele zako. Alafu nitachukua chupio kama mnavyoona hapo, nitaweka vizuri kwenye nywele hivyo. Unavyoona hivyo. Alafu utachukua mrija wako hivi, umeona, kwa una mrija hivyo hivi, umeona. Alafu sasa utaanza kwenda hivyo kama nilivyokuwa naonyesha mara kwanza. Utaendelea weupe, usikutishe, utakauka, ukikauka utapotea. Umeona, ukifika hapa chini kama unaifikiria mwisho, utaziacha zibanane za pale chini. Umeona, ukimaliza hapa, ukishaona hivyo unaikunja sasa. Umeona, unakuja hivi. Kisha ikunja, mimi niangalie kama inalingana. Ukiona ilingani utapunguza. Utachukua chupio. Chupio upande mmoja, ngoja nionyeshe hivi. Upande mmoja utaweka kwenye hili tu nani huku kwenye huu mrija, upande mwingine huu utaweka kwenye huu mrija. Kwa kama unavyoona hivyo hivyo. Unaona? Kwa itakuwa imebana. Si umeona hapo chupio imebana huku na huku. Kwa ndio hivyo. Umeona? Tayari. Nywele za huku zimeenda nyuma. Hivyo. Kwa kinachofuata ninawaonyesheni nilivyosokota Bantu knots. Mabutu ya kibantu ya hapa. Nimechanganya hivi, mtakuwa mnajiuliza kwa nini nimechanganya. Nimechanganya kwa sababu nilikuwa nimeishiwa chupio. Nikaamua tu nifanye kama mtindo. Hapa nasokota Bantu knot. Na hivyo hivyo nitachukua maji, sema hapa sitaweka gel. Isha mbili ambazo zinalingana kama hivyo, alafu utaanza ku twist. Unaiona nitakachofanya? Umeona, naanza sasa hapa chini kwa sababu nywele yangu ni ndefu. Kwa hiyo umeona na nani naanzia na natengeneza kibutu kwa hapa. Umeona? Kwa sababu najua hii yote itafit hapa. Na kiona nywele zote zitashuka chini ya ili butu. Na kiona kama mtapenda nirudie video ya jinsi ya kusokota Bantu knots, yani nifanye video special tu kwa jinsi ya kusokota Bantu knots, comment hapo chini nitawaonyesheni tena. Hata kama nishai kuwaonyesheni na video nitaweka hapa juu, lakini kama unataka nirudie namna ya kutengeneza ama kusokota Bantu knots, comment hapo chini niambie, nitajitahidi kurudia video hiyo. Lakini hope mmenielewa hata kidogo. Kama mnavyoziona sasa, utazipanga jinsi unavyotaka nywele zako ziflow. Hakikisha umesokotea kama mimi nataka ziende hivi, zije kwa hapa mbele, Bantu knots zitabaki hivi hivi, nitajua jinsi ya kuzistyle pale zitakapokauka. Unaona? Basi utakaa nazo kwa muda. Unaweza ukatumia blow dryer ukazikausha hivyo hivyo kidogo kipole pole. Kikumbuka hii ni mirija na ni plastiki ambayo ni laini, kwa hiyo utatumia moto wa chini sana kuzikausha, ama unaweza kama unaweza kulala nazo, well and good, unaweza kulala nazo. Mimi naweza kulala nazo, kwa hiyo nitakaa na maana hazitatoka. Nitafunga tu kitambaa changu nitakaa nazo. Lakini kwa sasa naendelea kufanya mambo yangu huku ziko hivi hivi wazi ili ziendelee kupata hewa ile ya kukauka hivyo hivyo kipolepole. Hey guys, kama mnavyoona hii ni siku nyingine na tunachofuata tutatoa hii scarf tuone nywele zitakavyokuwa.
Kwa hiyo kwa sasa tutaenda kuzitoa na nitaanza na huku nyuma. Unaona ukishatoa chupio tatu. Na nitaonyesheni hii vizuri. Kama mnavyoona utatoa ile chupio kwa hapa chini. Unaona, alafu utatoa chupio tena kwa huku juu. Alafu utaitoa. Unaona? Hapa. Na hizi ndo Bantu knots. Lakini nywele kwenye Bantu knots inanyoka zaidi. Tulivyotoka. Nafuata naanza kuzitenganisha. Kwa mfano hii naitenganisha ili zijae zaidi. Unaona, ili ziwe zimejaa. Kama hupendelei pia sio lazima, lakini mimi nazitenganisha. Nazitenganisha hivyo. Kama mnavyoona hapa nimemaliza, nimezichambua chambua, nimejitahidi kuchambua chambua. Kwa hizi nywele za huku za Bantu knots ambazo ni tofauti na zingine nitakazofanya, nitatumia hizi pini. Hizi ni za gold, ni nzuri, ni nzito na ni tofauti na chupi za kawaida. Kwa hiyo nitakachofanya nitazichukua hizi, unaziona? Nitachukua hiyo. Hey guys, kama mnavyoona nimemaliza hivyo. Jitahidi ziwe nyembamba zaidi, yani usichukue kiwango kikubwa cha nywele, kwa sababu ukichukua kiwango kikubwa cha nywele, nywele inachelewa kukauka. Kwa kama mnavyoona hapa mbele zimekauka vizuri, lakini kwa huku katikati nywele zilikuwa hazijakauka kwa sababu nilichukua kiwango kikubwa cha nywele. So guys, kama mlivyoona nimeshamaliza, nimeonyesheni namna ya kuweka mawimbi ama namna ya kutumia mirija kunyoosha nywele zako, na huku nimesokota Bantu knot. Unataka kuangalia video nzuri ya jinsi ya kusokota Bantu knots, nitaiweka hapa katika channel. Unaweza baada ya kuangalia hii ukaenda kuiangalia. Kama umependa video hii usisahau kulike. Kama ni mgeni katika hii channel usisahau kusubscribe. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye.